Mkaguzi msaidizi Emmanuel Kabeja ndio kiongozi wa timu hii na yeye ndio atakayeiamrisha timu hii.
Fungua mestare, fungua.
Kwa jina anaitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Hassan Nayo Omari, ni afisa mnadhimu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro. Nimekuja leo hapa kumwakilisha afande RPC Morogoro kwenye kituo hiki cha watoto wenye mahitaji maalum. Msaada huu umetolewa na wakaguzi, maofisa na askari waliokuwa kwenye mafunzo ya ukakamavu ambao leo wamehitimisha rasmi, na afande alinituma kuja kufunga mafunzo hayo, lakini kutoka kwenye mishahara yao na posho zao wamechanga hela zao ili kuja kutoa msaada kwenye kituo hiki cha watoto ambao wana mahitaji maalum. Sisi kama jeshi la polisi, hiki kitendo hichi tumekiona ni kitendo chema na kinaonyesha ukaribu wa jeshi la polisi na jamii. Kwa hiyo hiki kilichofanyika, tunaomba wadau wengine waweze kuiga mfano huu, kuangalia vituo kama hivi na kutoa msaada stahiki. Misaada ambayo mnaiona mbele yetu kwa iliyotolewa na hawa askari imegharimu zaidi ya shilingi milioni 1,200,000. Kwa hiyo ni kitendo cha kuigwa kwa askari wengine katika mikoa mingine, lakini pia kwa wadau wengine kukumbuka watu wenye mahitaji kama haya.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Michael Rasha, pamoja na wapiganaji wenzetu ambao tulikuwa kwenye mafunzo ya utayari na kujiweka sawa kivitendo ambayo yalikuwa yanaendeshwa kwa muda wa mwezi mmoja. Tuliwiwa kuona tunatafuta sehemu ya kuweza kutoa msaada hasa kwenye watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tukaunganisha nguvu kwa pamoja, michango yetu na mawazo, kifedha, na hata pale mtu ambapo alikuwa anaweza kuona kama kuna uhitaji wa kitu chochote alichonacho nyumbani kwake kwa ajili ya kuweza kuwaletea watoto. Kwa hiyo tukaunganisha nguvu zetu na kufanikiwa kupata hivi vitu. Tukaona si vibaya leo siku ambayo tunamaliza haya mafunzo na kufunga rasmi mafunzo haya, basi tuje hapa na kuweza kutoa msaada wetu.
Mimi naitwa Linda Cyprian Ngido, mwalimu niliyestaafu ambaye nimekuwa nikihudumia watu na watoto wenye ulemavu wa akili tangu mwaka 90. Specifically leo ninashukuru sana kwamba jeshi la polisi nalo limekuja kwa ukuu wake, kwa wingi wake kuja kutusapoti. Yaani mpaka namuogopa Mungu kwamba vipi, lakini ndivyo ilivyo. Wamekuja kunisaidia, wameleta msaada wa chakula ambao mwaka huu ni mgumu. Watu walikuwa wananiletea mifuko mingi mingi ya chakula, lakini unakuta mtu anagusa analeta mfuko kilo 10, lakini si kwamba anapenda, ni maisha yenyewe yamekuwa magumu. Lakini leo jeshi la polisi kwa kweli limeniinua kwa kuniletea chakula cha kutosha.